Mbona imekuwa kimya, ahadi yako imekuwa hewa? Tatizo nini?
Kaka, mimi naomba mnivumilie kidogo, mnipe muda.
Muda gani unaotaka wewe? Muda umepewa mara mbili na umeisha. Tena sasa hivi unataka muda? Muda gani unaotaka wewe?
Naomba mnivumilie kidogo.
Hamna uvumilivu katika chama. Ukishapewa kazi, fanya kazi. Kama una malengo yako mengine, basi kinachofuata wewe ndio utolewe kafara.
Hapana.
Kama unakubali hapana kwa haraka, unashindwaje kumtoa mtu kafara? Maana nikikuhurumia na mimi pia wananigeuza mboga. Sijui unanielewa? Ukishajiunga katika hiki chama huwezi kujitoa. Ndio maana mimi nimeshindwa kujitoa. Ukigailisha hilo lengo ulilonalo, basi itakuwa hongera yako na utakuwa salama. Ukikosea masharti na utaki, unakeuka sheria, basi watakutoa kafara na utachinjwa na nyama na kula vizuri bila huruma, maana ni sheria hiyo. Umenielewa vizuri? Sina huruma na wewe. Udugu utaani tu. Katika chama hamna ndugu. Shauri yako.
Ndio hivyo mdogo wangu, unatakiwa ufanye hivyo, tena ufanye haraka iwezekanavyo. Sawa? Unatakiwa ufanye hivyo. Unakumbuka hata mimi kwenye ndoa yangu? Unakumbuka hata mimi mwanangu? Nilipata mwanangu wa kwanza na tukamla nyama. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ufanye kama ulivyoambiwa. Sawa? Unatakiwa ujitahidi ushike mimba tuweze kumla nyama mwanao wa kwanza. Fanya kama ulivyoambiwa. Unakuwa kama mgeni wa hayo mambo.
Dada, mimi sio kama mgeni, mimi naogopa.
Unachoogopa, unaogopa nini umri huo wewe? Mpaka umefikia hatua ya kuolewa, ushakuwa mtu mzima. Unatakiwa umzae mtoto wa kwanza tumle nyama kama mimi nilivyofanya kwa mwanangu wa kwanza. Tunaelewana?
Dada, mimi leo inaniuma.
Leo inakuumaje?
Mtoto tunamtafuta kwa uchungu afu tunamuua.
Kumbuka hata mimi baba alikufa kwenye chama cha uchawi, mama alikufa kwenye chama cha uchawi, na wameweza kutuachia sisi kwa maana tushakuwa watu wazima. Unatakiwa ufanye hivyo. Utasemaje unaogopa? Mbona mwanangu mimi mlimla nyama? Fanya hivyo mdogo wangu, na unakumbuka sheria zetu. Ukishindwa kumtoa mwanao, tutakutoa wewe. Au wewe upo tayari kufa?
Hapana.
Sema kama upo tayari kufa, tutakutoa wewe. Unatakiwa ufanye hivyo mdogo wangu.
Sawa, mimi nitafikiria, lakini
Sio kufikiria, unatakiwa ufanye. Fanya ushike mimba tuweze kumla nyama mwanao.
Nzuri sana. Gonga manka uje hatari eh? Ana pia mpenzi wangu vipi lakini?
Safi.
Mambo yanaenda. Sema nini? Ile issue ya kupanga vipi?
Vivo? Wewe wakati wote tu unawaza pesa. Sio kama sipambani, nimekwambia nitakupa, kuwa na subira, lakini wewe hauna.
Kwa hiyo leo mimi kuomba pesa kwangu kwa sababu au unataka mimi kanihudumie nani sasa kama hujanipa hela? Unajua mjini naishi kwa mazingira kama mingi, kuonesha simu yangu nasumbuliwa, ujue kuna watu ujue na wakataa kwa ajili yako, ujue mama. Afu unapokuwa nakwambia vitu kama hivi unakuwa ufanye, ujue unakuwa unanifanya na nijisikie vibaya kwa sababu unajua mimi naonekana kwa sababu yako. Unaelewa?
Hata kama, lakini mwezi ulioisha nimevunja kikoba, nimekupa 900,000. Una hata ulichofanya.
Sasa kisa
Zaidi ya kununua simu na viatu na nguo tu basi.
lakini sasa nimefanyaje? Sema ninunua simu.
Hata hivyo tafuta kazi ufanye, vijana wenzio wanafanya kazi.
Kazi mama, angalia na mtu mwenyewe. Kazi gani kabe matofali? Kwani kazi mimi sitaki, kazi nitafanya. Sikiliza wewe kwanza fanya hicho nilichokuambia basi kwanza. Tutoe hizi nike kombe mwanadamu hapa. Unajua ninavyokuambia. Eh?
Tafanya hivyo sababu.
Samahani kaka. Mambo.
Poa, vipi?
Poa. Mimi naitwa Sabrina, sijui mwenzangu naitwa nani.
Mimi naitwa Adam. Shida yako nini?
Nina shida kweli. Nilikuwa natafuta chumba. Sijui unaweza ukanipa msaada.
Nahisi shida yako kama imeshakwisha tayari. Sasa mimi mwenyewe unavyoniona hapa ni dalali wa chumba. Na ni dalali wa vyumba, viwanja na kadhalika. Hapa nilipo kuuza kiwanja mbele hapa. Hebu nipe namba yako ya simu.
Labda utaje namba yako, mimi nitaikalili kichwani. Maana simu yangu nimeacha chaji.
Ah, nikupe namba yangu mimi. Utaikalili?
Nitakalili, haina shida.
Ni 0683 06 18 57.
Sawa, nitakupigia.
Hapo nashukuru.
Sawa.
Au nitakucheki mimi hata asubuhi, asubuhi nicheki bila kama asubuhi asubuhi sana.
Haina shida.
Ah. Halo? Safi, nani? Namba ngeni?
Unaongea na Sabrina.
Sabrina, Sabrina, Sabrina.
Tumekutana jana. Yaani niliongea na
Oho, Sabrina. Yule ambaye unahitaji chumba.
Ndio,
Tulikutana sawa sawa. Ulivaa sijui kama sijui joho lile sijui nini wanaita baibui vile jeusi eh? Ah, wewe kweli claim na claim namba vizuri kabisa. Ehe, niambie.
nilikuwa nauliza uko wapi?
Bana, hapa mimi niko nyumbani ndo najiandaa hapa kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa niende hapo kwenye kijiwe changu hapa. Sikuhusu tu kile chumba kile. Haina haja nyumbani, ni vizuri tu labda tungekutana hata hapo kijiweni pale.
Chekeza kwako ni maeneo gani nikutaje ili nikukute?
Nyumbani mboni kama haitakuwa nzuri hivi kwa sababu sina kijiwe changu, mimi niko nyumbani kama nyumbani.
Hamna, ni kwa ajili ya chumba tu, hamna kingine. Kwa hiyo bila kujali unaweza kunielekeza.
Basi sawa, haina shida. Njoo. Unaweza ukaja, sijui utapajua jua vipi sasa.
Ndio maana kukwambia nielekeze jamani.
Tulipokuja jana unapakumbuka vizuri pale?
Nimekutania jana na pakumbuka.
Sasa pale tulipokutana jana pale ukisogea, yani nilipokuwa naelekea mimi huku upande ule ambao mimi niko natembea naelekea kule.
Ndio ule mkono wa kulia.
Ehe, ukiendelea kufuata pale mbele tu kidogo kuna kinjia kimeingia cha mtaa hivi katikati hapa. Kuna genge ambapo ni genge duka. Alafu kuna kama nyumba moja mbili hivi ndio baada ya duka ndo unaingia kwenye nyumba tunaoishi sisi. Au tunaoishi mimi. Tena kwa alama zaidi tumeweka ua la kinani la kiasili kabisa la makuti. Kwa maana ukifika hapa utapajua kwa sababu wengi wao wamejenga maua ya matofali, maonioni nini, magetegete. Sisi tunatumia asili kama kawaida.
Basi sawa. Jiandae, nikija tutoke nakuja.
Haya, haina shida. Na mimi nakusubiri bosi wangu. Maokoto haya.